Una hata habari yani, umejiachia tu. Haujui muda wa kula. Eh? Unaishi kujua kama kunguru.
Hivi hiyo blaza ndo salamu?
Sio salamu. Lazima kwanza nikuseme mkubwa anabaki mkubwa tu. Hauwezi ukawa unaishi maisha kama hayo. Wewe una familia. Umekimbia nyumbani, nilikwambia nitakusaidia, chagua maisha unayotaka. Haya, unaishi kule maskani. Unajua kilichotokea?
Geto mimi nimekimbia pale, mwenye nyumba anakuja kudaidai kodi. Kwa hiyo siku mbili hizi mimi pale napakwepa kidogo.
Sasa kama wewe mjinga, wewe unadaiwa kodi afu unaacha hela, unajua kama ndani kumeibiwa maskani pale.
Ndani kwangu kumeibiwa.
Eh, wewe unakaa na washikaji zako watatu. Unakaa na Mgeleka pale. Unakaa na Damsoni. Eh, pale ndani pameibiwa geto. Wewe nasikia pale umeibiwa. Na wenzako umeibiwa wote, Mgeleka mwenyewe kaibiwa. Aeleke aliyoiba nani? Unaacha vitu ndani, unaacha hela.
Sikia, sikia.
Unajua
Kwenye begi kulikuwa na 500,000 pale.
nimesikia. Kwa Mgeleka akasema kabisa kwa jamaa aliweka 500,000, 500,000 ambayo ilikuwa inaweza kukufanya ukafanya biashara. Kuna biashara nyingi tu.
Kwa hiyo begi la hela limeibiwa.
Maskini Mungu kweli, kwenye miti hamna mjenzi.
Sikia kaka nikwambie. Wewe ulienda kuangalia kabisa, umekuta begi limeibiwa.
Baba, chumba kisafi yani kimepigwa hadi deki, wamepiga hadi deki. Bado kuwekea malumalu tu.
Aya, sikia. Kuna kitu cha muhimu sana. Hela zinatafutwa. Ila kuna kitu cha muhimu sana nilikiweka kwa chini pale. Kwenye meza ile kuna kitu nilikiweka.
Nini?
Kuna dawa zangu pale niliziweka, zipo.
Dawa gani?
Kuna mapuli kama matano hivi.
Mpuli.
Ndio dawa mambo yangu. Niliweka pale chini, vipo.
Vile havipo na 500,000 hakuna.
Kwa hiyo ameiba hadi dawa zangu. Tena zilikuwa skanka.
Oh.
Hapo sasa ndio wameyakanyaga. Yaani bora hizo 500,000 ningesamee. Ila puli zangu skanka. Naenda polisi.
Wewe, sikia mdogo.
Sikia, usiniambie chochote brother. Naenda polisi, naenda kushtaki.
Wewe sikiliza wewe. Kwanza tambua serikali hairuhusu. Hiyo ni bidhaa ambayo haina mapato ndani ya serikali. Alafu fikiria umepoteza 500,000, unapiga kelele kuhusiana na hiki kitu ambacho unavuta wewe ambacho kinakataa serikali na kinaharibu vijana, wanashindwa kujiendeleza katika maisha yao baadaye. Usiniingize kwenye kelele, usione tuko wawili. Serikali ina sauti, inasikia. Sasa sikiliza, chagua 500,000 au ukashtaki ukashtakiwa na wewe mwenyewe.
Allah!
Wapi niko naenda wewe.
Allah! Allah!
Toke, narudia kwa huko.
Ila kama kweli msala huu.
Na usirudi nyumbani.
Brother.
No, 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 no.